Katika wiki hii nasema nguvu ya sadaka ya agano katika maisha ya Mkristo. Nguvu ya sadaka ya agano katika maisha ya Mkristo. Wewe ambaye hakuwepo, kama unaandika, andika tu nguvu ya sadaka ya agano katika maisha ya Mkristo. Nasema sadaka ya agano ni aina ya sadaka ambayo hutolewa kwa ajili ya ukumbusho, maana ya kumkumbusha Mungu, kuimarisha na kuanzisha jambo ambalo linatarajiwa kuthibitishwa. Nguvu sadaka ya agano ni aina ya sadaka ambayo hutolewa kwa ajili ya ukumbusho, kuimarisha na kuanzisha jambo ambalo linatarajiwa kuthibitishwa. Kusema tasoma vitabu vichache ambavyo tulipitia siku hiyo, kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 16 na kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza hadi wa 15. Kwa hiyo fikiria hapo utakuwa umepata kitu ambacho utaenda kupitia, utasoma vizuri na kitakusaidia. Lakini tukasema kuna malengo yanayotufanya tujifunze somo hili. Malengo ya kujifunza somo hili. Lengo la kwanza tukasema kuelewa msingi wa agano na sadaka kibiblia. Kuelewa msingi wa agano na sadaka kibiblia, ambayo pia lengo la pili ni kujenga uhusiano imara na Mungu kwa njia ya sadaka. Kujenga uhusiano imara na Mungu kwa njia ya sadaka. Hiyo ni lengo la pili. Lengo la tatu la somo tukasema kumsaidia Mkristo kujitenga na maagano ya giza na kuliimarisha agano imara na Mungu. Kumsaidia Mkristo kujitenga na maagano ya giza na kuimarisha agano imara na Mungu. Lengo la nne tukasema kufungua malango ya baraka na ahadi za Mungu. Kufungua malango ya baraka na ahadi za Mungu. Lengo la tano na la mwisho tukasema ni kutofautisha sadaka ya agano na sadaka zingine. Sadaka ya agano na sadaka zingine. Tulijifunza siku ya kwanza hivyo, siku ya pili tukajifunza kwa habari ya kuelewa msingi wa sadaka na agano kibiblia. Sitaweza kukusomea mpaka mwisho, nataka tu upate juu ya kwamba tumetoka wapi na tunaenda wapi. Siku ya leo tutaendelea na lengo la pili ambalo Mungu alitupa. Lengo la pili ambalo ni kujenga uhusiano imara na Mungu kwa njia ya sadaka. Kujenga uhusiano imara na Mungu kwa njia ya sadaka. Maana yake nini? Kupitia sadaka tunahitaji kujenga uhusiano imara na Mungu ambao tutakapokuwa tunahitaji msaada wa Mungu, Mungu atakuwa mwepesi au atakuwa karibu kutusaidia pale tunapokuwa tunapitia changamoto. Kama tuko kwenye uhusiano mzuri na Mungu ambao ni imara, itatusaidia kupata msaada wa Mungu kwa haraka, kupata msaada wa kiroho kwa haraka. Maana yake nini? Kuna majira ambayo unaweza ukawa unayapitia kwa wakati huo, kama una uhusiano mzuri na Mungu ambao umeutengeneza kwa sadaka, Mungu anakuwa ni mwepesi wa kukusaidia kwa haraka sana pale unapopitia changamoto hiyo, pale unapopita kwenye magonjwa au umefika kwenye nyakati za kukata tamaa. Kama umejenga uhusiano imara na Mungu kwa njia ya sadaka, ni vyepesi kukumbuka zile sadaka zako na akakutoa kwenye hiyo changamoto unayoipitia. Yamkini unaweza ukawa unasema inawezekana vipi Mungu kunisaidia kwa haraka, wakati kuna wakati ninaomba kila siku, ninaomba na kumuita kila siku, lakini bado ile changamoto haiondoki. Kinachofanya kwamba hiyo changamoto iendelee kuwepo na bado unaomba ni kwa sababu kuna uhusiano ambao bado haujawa ndani yako kati yako wewe na Mungu. Ili Mungu akusaidie na akuondoe kwenye changamoto hiyo, lazima utengeneze msingi imara ambao utakuwa ni msingi imara wa mahusiano kati yako wewe na yeye, ili akusaidie na akutoe kwenye hiyo changamoto unayoipitia leo. Yesu asifiwe.
Amen.
Majira ambayo wewe unalia, Mungu anahitaji kuona msingi wa uhusiano wako na yeye, anahitaji kuona upendo wako Umeujenga katika namna gani? Je, katika kutoa sadaka zako umeonyesha upendo wa namna gani? Au umemtolea Mungu kwa namna gani? Au umemtumikia Mungu kwa namna gani? Wakati mwingine unaweza ukawa umejikubali ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaimba vizuri, lakini kiuhalisia hauna uhusiano mzuri na Mungu. Maana yake kile unachokifanya kinakuwa hakina maana kwenye ufalme wa Mungu, hakina matokeo kwenye ufalme wa Mungu. Lakini ukiwa na uhusiano imara na Mungu, hata pale ambapo utatumika kwa dakika chache, watu wengi watabarikiwa na watakuhitaji kwa viwango vingine, uje uwatumikie au waje wasikilize kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa nini? Umejenga uhusiano imara. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo jijenge wewe, jijengee uhusiano wako na Mungu kwa njia ya sadaka, ili upate msaada wa Mungu kwa haraka pale unapohitaji. Yesu asifiwe.
Amen.
Sadaka inamsaidia Mkristo kujenga uhusiano imara na Mungu, ili wakati wa kuomba kuhitaji msaada wa haraka upate sawasawa na vile ulivyoomba. Ili Mungu akupe sawasawa na vile ulivyoomba, unahitaji kujenga uhusiano imara na yeye, unahitaji kutengeneza msingi imara na yeye, ili apate kukuvusha kwenye hiyo changamoto unayoipitia, kwenye hayo machozi ambayo unalia, kwenye kilio chako cha muda mrefu. Unahitaji uhusiano imara ambao utakusaidia pale unapolia, akufute machozi. Nataka nikwambie, ilipofika siku ya kufa kwa Hezekia, ilipofika siku ya kufa kwake, kwa sababu ya uhusiano aliokuwa nao kati yake yeye na Mungu, ilipofika ile siku anapelekewa taarifa ya kifo chake, Biblia inasema kwamba Ezekieli akamwambia Bwana, kumbuka ya kwamba nilikutumikia, nilikutolea sadaka, nilikutumikia kwa namna isiyo ya kawaida. Manake akaanza kumkumbusha uhusiano aliokuwa anaujenga kabla ya kufika ile siku ambayo ameambiwa kwamba atakufa. Nataka nikwambie ya kwamba Ezekieli alipomwambia Bwana kumbuka, na Mungu akakumbuka kweli, huyu mtu alimtumikia, huyu mtu alijenga uhusiano imara na yeye, alimtolea sadaka zile dhabihu ambazo zilimridhisha Mungu. Ni wa mara ngapi umetoa sadaka kumridhisha Mungu? Ni mara ngapi umejitoa Mungu akasema kweli mwanangu amejitoa? Ni mara ngapi umeamua kufanya kazi ya kanisa kwa upendo bila kusukumwa, bila kulazimishwa? Ni mara ngapi? Yamkini unaimba unasema kwamba sauti yangu nikiimba watu wanabarikiwa. Umeweka kiburi hapo kwamba nisipoimba mimi mwingine hawezi kuimba. Nataka nikwambie, usipoimba wewe, mchungaji atasimama ataimba. Nataka nikwambie, mahali ambapo wewe umenyamaza, Mungu atawainua watu watakaopaza sauti zao kwa ajili ya ufalme wake.
Amen.
Kwa hiyo kuna wimbo ambao unatrend sasa hivi ambao umetoka juzi juzi hapo, unasema usiinue mabega, Mungu anao watu wengi, kuna mbadala wako pale unaponyamaza. Mungu anainua mbadala wako ambao watasimama wakatengeneza msingi na uhusiano imara na yeye, na utukufu wa Bwana utakuwa ukishuka hata wewe usiposimama. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sadaka sio tu kutoa mali au fedha. Sadaka sio tu kutoa mali au fedha ulionayo, bali ni tendo la kiroho. Ni tendo la kiroho unapotoa sadaka, aidha ni ya mali au ni fedha au ni mwili umeutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lile ni tendo la kiroho ambalo Mungu akilitazama analiangalia kuwa ni jambo la thamani sana kwenye ufalme wake, na anapokuangalia anakuhesabia haki, anakuhesabia kuwa ni mtu ambaye ni mwana wa pendo langu niliyemweka duniani kwa ajili ya kujenga ufalme wangu pale duniani. Nataka nikwambie majira ambayo Bwana anahitaji watu, anahitaji watu wanaojitoa kiroho, anahitaji watu wanaotoa sadaka, sio kwa ajili ya majivuno, bali kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu. Yesu asifiwe. Wewe ukitoa sadaka Unahitaji kila mtu ajue kwamba fulani ametoa sadaka kiasi fulani. Kwa sababu nini? Ndani yako moyo wako umeinuka na umesahau ya kwamba aliyekupa hivyo vitu vyote ni Mungu. Nataka nikwambie, unapotoa sadaka, hesabu kwamba lile ni tendo la kiroho ambalo wewe na Mungu mnatengeneza uhusiano ulio imara, mahali utakapohitaji msaada akusaidie kwa haraka. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu fikirie mchungaji anapoamua kuwatumikia watu. Usifikiri mchungaji mnamtumikia, mchungaji anawatumikia watu. Nilisoma kitabu kilichoandikwa na Joel Nanauka ambacho kinazungumza masuala ya uongozi. Niliogopa sana niliposoma kile kitabu, niliogopa sana kwa sababu alizungumza kwamba anapokuwa amesimama kiongozi kuwaongoza watu, yule amejitoa kuwa sadaka, kazi yake ni kuwatumikia watu. Niliogopa sana, nilikuwa najua nikisimama kuwa kiongozi, kila mtu anatakiwa nitumikie, kila mtu anatakiwa nimwagize atekeleze kile ninachomwambia. Kumbe akazungumza mahali pengine akasema, kuna wakati utahitaji kufanya mwenyewe kwa ajili ya hao watu. Wewe una shida, mimi nasimama na kutumikia wewe, nafanya ile shida ulionayo naitekeleza mimi ili wewe uondoke kwenye hiyo shida. Na ndiyo kazi ya wachungaji, unapitia shida wewe, lakini anapiga magoti anakuombea. Nini? Ameamua kujitoa sadaka kwa ajili ya watu. Je, wewe ni mara ngapi umejitoa kwa ajili ya watu? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo hesabu kuwa ni tendo la kiroho ambalo linakufanya upate msaada wa haraka pale unapohitaji. Sadaka ni lugha ya uhusiano. Sadaka ni lugha ya uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Sadaka ni lugha ya uhusiano kati ya mwanadamu na Mungu. Kumbuka kuwa mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Mahali ambapo hazina yako ipo na moyo wako uko hapo hapo. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6, Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 19 hadi ule wa 21. 6, Mathayo 6 19, 19 mstari 19 hadi wa 21. Mathayo 6 mstari wa 19 hadi wa 21. Biblia inasema hivi: msijiwekee hazina duniani. Jambo la kwanza, usijiwekeze duniani, usiwekeze mali zako duniani. Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi kwamba usitafute mali au usitafute hela. Tafuta hela, lakini hizo hela zako wekeza kwa Mungu. Maana yake toa sadaka, jenga ufalme wa Mungu kupitia hicho ulicho nacho. Jiwekee hazina yako mbinguni. Anasema hapa, msijiwekee hazina duniani. Maana yake unapopata usiende kuwaonga watu, usiende ukawaonga watu ili upate kile unachokihitaji kwao. Maana yake ni usiende kuwapa watu ambao unatafuta sifa kwao. Usiende kuwapa watu ambao unahitaji wakusifie kwamba huyu mtu ni mwema. Hapana. Anasema, anaendelea kusema, anasema nondo na kutu vinapoharibu na wevi huvunja na kuiba. Maana yake duniani kuna palale na madumadu, kuna tunutu wanaokula duniani, kuna palale wanakula hiyo vitu. Sikiliza nikwambie kwamba maisha yako ya uwekezaji kwenye biashara zako, anza kuwekeza kwanza kwa Mungu, ndipo utakapoona faida kwenye hii biashara. Anza kuwekeza kwanza kwenye kujenga ufalme wa Mungu, ndipo utakapoanza kuona faida katika hiyo biashara unayoifanya. Mungu amekupa hiyo faida biashara ili kutengenezea uchumi mzuri, ili kujengea uchumi mzuri. Kabla haujaanza kuifanya hiyo biashara, kawekeze kwanza kwa Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaishi duniani, tunamtumikia Mungu. Jambo la kwanza ambalo ninalitambua, ninapomtumikia Mungu leo, maana yake ninawekeza kwenye ufalme wa Mungu, ninamzalia Mungu matunda. Ninapomzalia matunda, maana yake ninajitengenezea hazina yangu mbinguni. Siku ya mwisho nitakapofika, nitaulizwa ulifanya nini? Nitamwambia niliendaga Kilimanjaro nikafundisha hivi. Hiyo ni hesabu, itahesabiwa. Niliendaga mahali fulani nikafanya hivi.
Je, Mungu siku moja akikuuliza ulikuwepogo Kidugalo ulifanya nini? Ulikuwepogo mahali pale ulifanya nini? Sikiliza, tunatafuta kumpendeza Mungu, kumjengea Mungu ufalme tunapokuwepo duniani, ili watu watakapotutazama wamwone Mungu, watu watakapotafakari kwa habari ya Ukristo waone matendo yetu mema kwanza kabla ya Ukristo haujaonekana. Maana yake Ukristo unaishi kwenye matendo, bila matendo Ukristo hauwezi kujulikana. Ili watu wajue kuwa wewe ni Mkristo, lazima umewatendee mema. Ili watu wajue kuwa wewe ni Moravian, lazima kuna vitendo, lazima waviangalie. Hakikisha ujiwekee hazina duniani, jiwekee. Duniani kuna watu wanaokula, duniani kuna palale, kuna madumadu. Soma kitabu cha Yoeli 2:25 utaelewa. Yoeli 2:25 anazungumza kwa habari ya palale na madumadu, anazungumza kwa habari ya hiyo vitu. Maana yake ni pale ambapo unahitaji Mungu akurejeshe, Mungu arejeshe vitu vyako, lazima uwekeze kwake kwanza. Yesu asifiwe.
Amen.
Yoeli 2:25 utasoma kwa wakati wako. Mstari wa 20 anasema, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu. Mbinguni chochote hakiwezi kuharibika. Ukiwekeza kampuni yako mbinguni kabla hujaiwekeza hapa duniani, hata mchawi aje aipige hiyo kampuni, haiwezi kupotea, haiwezi kaanguka. Leo hii kuna watu ambao wakianzisha biashara zinaanguka kwa sababu walianzisha kiholela. Yamkini ulianzisha ujasiriamali fulani, ukaanza kuona faida, ukaishia njiani, ukanyamaza, na shetani akakukandamiza hapo hapo, akashikilia hapo hapo. Ndio maana mpaka leo hata ukipigana vipi hauoni kuendelea, unanyamaza, unaamua kuacha hiyo biashara. Kwa nini? Wakati unaanza haukuanza kwanza na Bwana. Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine waga anafundisha anasema hata mtoto unayemzaa ule ni uwekezaji. Kwa hiyo anapokuwa amezaliwa, cha kwanza nenda mpeleke mbele za Mungu, tolee sadaka mbele za Mungu, mwekeze kwa Bwana ili shetani asipate nafasi ya kumharibu huyo mtoto. Mlete madhabahuni aombewe na umtolee sadaka. Mahusiano ya wengi waga yanavunjika kwa vijana wa leo, kwa sababu wanapoanza yale mahusiano hawawekeshi kwa Bwana, hawaombi. Ndio maana leo mama zetu wakati mwingine ndoa zenu zimedumu mpaka leo, kwa sababu Mungu alianza na ninyi. Lakini vijana wenu leo ndoa zao zina shida, kwa sababu nini? Walipoanza mahusiano hawakuanza na Bwana. Ndio maana mpaka leo ndoa zinasumbua. Kijana anaoa leo, baada ya mwaka mmoja anaacha, mwingine wiki moja anaacha. Nini? Mwanzoni pale aliwekeza wapi? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wekeza mbinguni ambako nondo wala kutu haviharibu, hakuna palale wala madumadu wawezao kuharibu, hakuna chochote, hakuna wadudu wa kuharibu, hakuna wevi wa kuiba, hakuna watu wa kuvunja hayo malango ya uwekezaji wako. Lakini ukiwekeza duniani, ndio maana kuna watu wanakufa na presha baada ya mijengo yao ya biashara kuteketea na moto. Anakufa na presha kwa sababu anajua aliwekeza pale, hakuna namna nyingine tena. Lakini kama alianza kuwekeza kwa Bwana, hata lile jengo likiungua hatatetemeka. Atasema nitaendelea, hapa pameungua, nitafungua pengine, hapa wamevunja, nitafungua pengine. Sisi ambao tupo ndani ya Kristo wala hatuogopi chochote. Utavunja hapa, nitachimba pengine, nitachimba ile shimo utafukia, nitachimba pengine. Isaka, wakati mwingine Isaka alipofika mahali akachimba kisima, alipochimba kisima wakaenda watu wakafukia katika taifa la Israeli. Sikumbuki ni gani, lakini nakumbuka Isaka alipokuwa akichimba kisima, wanaenda wakafukia, akachimba tena pengine wakafukia, akachimba tena pengine wakafukia. Alipofika mahali wale watu wakaangalia msimamo wa huyu mtu, alipochimba pengine wakasema acha tumwache. Na wewe nataka nikwambie, watakapovunja hii biashara usinyamaze, anzisha nyingine tena. Watakapokupiga mahali popote wakakuangusha, inuka tena, kaanzisha mahali pengine, na Bwana atakupa uimara usio wa kawaida, na Bwana atakupa neema usio ya kawaida.
Pale ambapo Mungu ananiambia nifanye kitu, hata kama sina fedha, napambana mpaka nihakikishe ile jambo limekamilika. Fikiria, mimi ni mwanafunzi na bado Mungu amenipa huduma, waga naandaa makongamano ambayo yanagharimu fedha na sina biashara yote ninayofanya. Mimi sijui Mungu analetaga fedha kutoka wapi, lakini ninachojua ni kwamba Mungu amenipa ili kulifanya, nitafanya na litakamilika. Kuna wakati nawaalika watu waje kuhudumu, na anakwambia anakuja, siku ya siku inafika, unamwona anapita pale na haji kwenye tukio na amealikwa kuja kufundisha. Mimi nasema hata kama unanikatisha tamaa, nitasimama mwenyewe, nitahudumu na wala hautanizuia. Ninaendelea mbele. Sikiliza, mimi Mungu ameniweka niwe sadaka kwa ajili ya watu wa Tanzania, kwa ajili ya Afrika. Hakuna chochote kitakachonifanya ninyamaze. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mahali popote nikiandaa ibada, waga sihesabu fedha. Kati ya vitu ambavyo Mungu alinifundisha, aliniambia usiogope gharama. Hicho ndio kitu cha kwanza, usiogope gharama. Kwa sababu wakati Mungu ananipa maelekezo, kwanza nilifunga hata huduma ambayo nilikuwa nimeanzisha wakati nilifunga, hiyo siku Mungu ananipa maelekezo. Nikafunga, nikasema sitaki tena. Nikaendelea kuomba. Siku ya siku Mungu akaniambia, hapana, huu ndio wito wako, hata ufanyeje, huu ndio wito wako. Nikaanza kutembea na kale kusema huu ndio wito wangu, huu ndio wito wangu. Baadaye Mungu akanipa moyo wa kufungua tena, huduma ikaendelea mpaka leo inaishi. Kwa nini? Niliweka msimamo, nikasema nitasimama na nitaendelea. Ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akakupe nguvu ya kuendelea katikati ya changamoto. Mungu akakupe kuvuka katikati ya watu wanaokukatisha tamaa. Mungu akakupe kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu. Haleluya. Tuliojiwekeza kwa Bwana hatuna cha kupoteza. Utatupiga kwa ugonjwa, hautatuua. Yaani utatupiga kwa namna yote, mimi kati ya vitu ambavyo ninasemaga Mungu havitakuja kuniondoa duniani kiholela ni magonjwa yaliyosababishwa na nguvu za giza, ni chochote kilichotumwa na nguvu za giza kwangu. Yaani nitaugua mpaka niishiwe nguvu, sitaenda hospitali. Kwa sababu kuna wakati naweza nikaumwa na Mungu akaniambia huu ugonjwa haujatokana na mimi. Kwa hiyo Mungu akiniambia hivyo, hata siendi hospitali, sijisumbui. Na naweza nikakaa nikawa nasoma tu neno na siombi, na Mungu anafanya deliverance, napona na kuombea katika jina la Yesu. Magonjwa ya wachawi yanayotumwa kwako, Mungu akasimame kukutetea kinyume chao. Atakapotengeneza silaha za kukushambulia, hizo silaha hazitafanikiwa kwako katika jina la Yesu. Sia mataya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mstari wa 21 anasema hivi, kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwako na moyo wako. Mahali palipo na sadaka yako ndipo pana moyo wako. Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo umewekeza ndipo na moyo wako ulipo. Maana yake mahali ambapo umempa Mungu nafasi na moyo wako uko hapo. Mungu alisema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyu atakuwa hai, atakuwa mzima. Maana yake vitu vyake vyote havitaharibiwa, hata vitakavyoharibiwa akaanguka, kuna kusimama tena. Kuna mwimbaji mmoja akasema, adui yangu usifurahi kwa sababu nimeanguka, kwa sababu niangukapo kuna kusimama tena. Pale unapoanguka chini, tambua kwamba kuna kusimama tena. Pale unapokuwa umeishia njiani, kumbuka kwamba kuna njia nyingine ya kutokea. Jaribu lolote linapoanzia kwenye maisha yako, kuna mlango wa kutokea mama yangu, kuna mlango wa kutokea baba yangu, kuna mlango wa kutokea mdogo wangu na dada yangu na kaka yangu. Usikate tamaa, yupo Yesu anayesema, mwanangu, niko pamoja na wewe, sitakuacha hata mwisho wa dahari, hata kuacha kabisa, hata ukamilifu wa dahari. Wachawi watakutafuta, watakupiga kwa magonjwa, hawatakuua mpaka pale Mungu atakaposema, mwanangu, njoo upumzike. Sikiliza, mchawi hana uhalali wa kuondoa uhai wako. Mchawi hana uhalali wa kuondoa uhai wako. Unajua kwa nini wengi wachawi wanawaweza? Kwa sababu hawajajiwekeza kwa Mungu. Fikiria, upo alone, upo peke yako, yani upo peke yako, hauna ulinzi wowote. Shetani atashindwa kukushambulia na kukuweza? Lazima atakuweza tu.
Kama umekataa kwenda kwake na umekataa kukaa kwa Mungu, maana yake upo katikati. Ndio maana walio wengi ambao hawapo kwa shetani, hawapo kwa Mungu, hawana mafanikio yoyote, kwa sababu shetani anaweza kufanikisha mtu. Ndio maana watu wanaenda kwa Freemason, wanatafuta mali, wanapewa huko, lakini zile mali zinawatesa, wanalia machozi ya damu. Kikutana nao hivi wanalia, lakini kwenye familia zao na kule kwenye nyumba zao hawana amani. Kwa nini ujisumbue kutafuta vitu ambavyo havitakupa amani? Kwa Yesu kuna amani ya kutosha. Atakupa mali nyingi, atakupa umiliki na utawala, atakupa mafanikio mengi na amani juu yake. Sikiliza, oh, ninachofurahia Bwana alisema amani iwe kwenu. Kwa nini uikatae hiyo amani? Jiwekeze kwa Mungu, uwe na amani. Yesu asifiwe. Haleluya. Sadaka ni nini? Andika tu hicho. Sadaka ni nini katika uhusiano wako na Mungu? Sadaka ni nini katika uhusiano wa Kristo na Mungu au uhusiano wa mwanadamu na Mungu? Sadaka ni nini katika uhusiano wa Mungu na mwanadamu? Sadaka ni nini? Tunataka tujue kwa nini sadaka iwe jambo la kutuimarisha katika uhusiano wetu na Mungu. Kwa nini sadaka? Kwa nini Mungu aliweka sadaka? Kwa nini sadaka ni nini katika kujenga uhusiano wetu na Mungu? Sadaka ni nini? Jambo la kwanza, andika tu namba moja, sadaka ni ishara. Sadaka ni ishara ya hekima. Sadaka ni ishara ya hekima, heshima pamoja na utii. Sadaka ni ishara ya heshima, hekima pamoja na utii. Sadaka ni ishara ya heshima, hekima pamoja na utii. Kutoa sadaka ni kuonyesha hekima, heshima, unyenyekevu na utii mbele za Mungu. Kutoa sadaka ni kuonyesha heshima, hekima, unyenyekevu na utii mbele za Mungu. Kuheshimu baraka alizoziahidi juu ya watu. Maana yake ahadi ambazo Mungu alikuahidi au aliwaahidi wanadamu kupitia sadaka, unaonyesha namna unavyotambua ile thamani ya zile ahadi za Mungu. Ni kuonyesha pia unyenyekevu mbele za Mungu na namna unavyompenda na namna unavyothamini Yesu Kristo alivyojitoa pale msalabani. Watu wengi ambao hawaheshimu sadaka, hawaheshimu ahadi za Mungu, hawaheshimu kanuni za Mungu, hawana muda wa kutoa sadaka. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mungu akusaidie kujua namna ambavyo sadaka inahitajika ili kuwa ishara ya unyenyekevu wako mbele za Mungu, ya utii wako mbele za Mungu, ya hekima yako mbele za Mungu. Kama mtu amekufanikisha, maana yake utahitaji kumshukuru. Amekupa uhai, utahitaji kumwambia Mungu asante. Amekupa uzao, atahitaji umwambie asante kwa uzao ulionipa. Mungu amekujalia uzima, unahitaji kumwambia asante. Hebu fikiria katika kipindi cha njaa, kuna mtu akakuletea chakula, si utamshukuru? Utamwambia asante. Hata siku moja ukifanikiwa, utasema yule mtu alinivusha hapa, ngoja nimpelekee chochote kitu kama sehemu ya asante. Maana yake unathamini yule msaada aliyokuletea. Yesu asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu jioni ya leo, Mungu akakupe moyo wa kutambua thamani ya kujitoa kwake pale msalabani, ili na wewe ujue namna ambavyo unaweza ukamrudishia utukufu kwa njia ya kumshukuru kwa sadaka. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi sura ya 24, Zaburi sura ya 24 na mstari wa kwanza. Taanzia hapo mstari wa kwanza. Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza nasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, iwe ni fedha, dhahabu, ni mali ya Bwana. Kama sisi ni wana wa pendo la Bwana, tunahitajika kuvimiliki hivyo vitu.
Nchi yote tunahitaji kuimiliki. Kama ni elimu tutatawala, kama ni fedha tutakuwa nazo, kama ni chochote tutakuwa nacho kilichopo duniani. Ili uwe nacho, lazima ukumbuke kumtolea Mungu sadaka. Kuna malango hayawezi kufunguka mpaka umetoa sadaka. Kuna malango hayawezi kuwa wazi mpaka umetoa sadaka. Utoe sadaka wewe au utoe sadaka ya fedha au mali ulionayo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hakuna namna unaweza ukamiliki kwenye hii dunia bila kutoa sadaka. Shetani ili amiliki na kutawala, anatoa sadaka za kafara, anamwaga damu. Ndio maana unasikia tu ajali imetokea sehemu, nafikiri ni ajali ya kawaida. Mungu hana mpango wa kumwangamiza mtu kwa njia ya ajali. Ajali zipo kwa sababu shetani anatafuta sadaka ya kutoa kule kwenye mizimu ili awe na nguvu ya kutawala kwenye ulimwengu, na sisi tunahitaji kutoa sadaka yenye nguvu ya kumshinda shetani ili tumiliki na kutawala. Hakuna namna unaweza ukashinda magonjwa kwenye maisha yako bila sadaka. Hakuna namna unaweza ukapiga hatua ya kiuchumi bila kutoa sadaka. Uko hapa, Mungu akikuangalia, unasubiri wakati utakapojua kwamba kuna umuhimu wa kumtolea Mungu sadaka. Sio kwa sababu tuna vitu, hatutoi kwa sababu tuna vitu, hatutoi kwa sababu tuna fedha, tunatoa kwa sababu tunathamini neema ya Kristo iliyopo juu yetu. Tunathamini upendo wa Mungu aliotuonyesha akamtoa mwanaye wa pekee kwa ajili yetu. Tunathamini. Hatutoi kwa sababu tumefanikiwa, hapana. Tunatoa kwa sababu tunajua kwamba aliyetufia msalabani alitoa sadaka kwa ajili ya dhambi zetu, akachoma mikuki, akaangikwa msalabani kwa ajili yetu. Kwa hiyo zile sadaka tunatoa tukimwambia Mungu asante kwa kutukomboa kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye adha, kutoka kwenye umaskini. Sikiliza, hata kama hauna kitu, jihesabu kuwa una vitu vingi kuliko jirani yako. Jihesabu kuwa una vitu vingi. Hata watoto wako ulionao wafundishe namna wasijione wanyonge. Wakila ugali na maharage asubuhi, wanakula viazi ambavyo vimechemshwa au wanakula viazi havijapikwa. Waambie pamoja na kwamba tunakula haya, sisi ni matajiri. Usijitamkie mabaya, hakikisha kwenye maisha yako usijitamkie mabaya. Mimi hapa ni mwanafunzi, sina biashara yoyote, sina chochote, lakini waga nasema mimi nitaajiri watu, nitawaajiri watu. Na waga ninajiita ni mkurugenzi, sasa mkurugenzi wa nini? Yesu asifiwe. Ni mkurugenzi wa nini? Na sina kampuni, sina biashara, ni mwanafunzi, naita ni mkurugenzi wa watu. Nitasimamia watu, nitawaajiri watu, lazima itokee. Haijalishi nitapita wapi, lazima itokee, na kwako ikawa hivyo katika jina la Yesu. Sikiliza nikwambie, imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani yako inajengwa kwa njia ya kusikia. Hichi ninachokwambia ni uhalisia. Yesu asifiwe.
Amen.
Na mahali pengine nikipita watu waga wananitakia mkurugenzi, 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 afu mkurugenzi, alafu na mahali anadaiwa. Mkurugenzi huyo huyo hajalipa ada. Mkurugenzi huyo huyo huduma anapitia changamoto kwenye huduma. Kuna wakati anafanya huduma huku amekopa au amekopa ili atimize tu lile kusudi la Mungu, anadaiwa huku, anadaiwa huku. Ni mkurugenzi huyo. Nini ninachojua ni kwamba wakati uliopo sasa sio wakati wa kesho. Nyakati ninazopitia leo sio nyakati za kesho. Kesho kuna nyakati za furaha na kuburudisha, na kwako ikawe hivyo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Naendelea mstari wa pili anayozungumza, anasema hivi, mstari wa pili, maana ameweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mito ya maji, aliithibitisha huko ziwani, kwenye ardhi. Mungu ameweka misingi ya kufanikiwa kwako kule baharini, kule mtoni kule, mahali pale unapolima pale, kwenye kale kamlima ambako ili upate unahitaji kununua mbolea ili uweze kustawisha pale. Mungu ameweka msingi wa kuthibitisha mafanikio yako. Usikate tamaa kwa sababu leo umevuna gunia moja ukasema mwakani silimi. Ah, ng'ang'ana hapo hapo.
Ng'ang'ana. Leo hii unakopa, kesho utakopesha katika jina la Yesu. Leo hii wanakucheka, kesho watakupigia makofi. Leo hii wanakunyoshea vidole, wanasema yule yule yule, kesho watasema mheshimiwa. Nataka nikwambie maisha ya leo sio ya kesho. Maisha unayoyaishi leo sio yale ambayo Mungu amekupangia kesho. Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimetoka kwenye familia maskini pamoja na akaunti niliyovaa, nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tena ambayo na migogoro isiyo ya kawaida, ambayo kuna wakati walihitaji nisiendelee na shule, nikasema nitapambana. Wakati naenda chuo mwaka wa kwanza, kabla sijafika chuoni nikaibiwa fedha zote na nikaambiwa rudi. Nasema sirudi, naenda nitajulikana ninachokuaga mimi ili nione nimeshindwa kuendelea mpaka ifike ile siku imefika kabisa, nimeona kabisa hapa nitakiwa nifanye mtihani, nimezuiliwa kufanya mtihani, nasema kweli Bwana, hili ni kusudi lako. Lakini kama hajafika ile siku, hata kama sina kitu, kesho ni mtihani, nasema nasoma, najua kesho nafanya mtihani na sijalipa ada. Yesu asifiwe. Wewe ukipita tu mahali fulani, yani sikiliza, kuna vitu vingine tukikutwisha bado utazimia. Kuna vitu tukiviweka kwako unavileta kwako utazimia. Sasa nakutia moyo, pamoja na kwamba watu wanakuona ni wa kushindwa, Mungu anakuona si wa kushindwa, ni wa kufanikiwa sana tena sana zaidi kuliko wanavyofikiria katika jina la Yesu. Maisha ambayo unayaishi leo yasikukatishe tamaa ya kuendelea mbele. Haleluya, haleluya. Mstari wa 3 anasema, nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Maana yake pale kileleni ambapo kuna baraka zao. Nani atakayepanda pale? Tuko chini hapa, hapa kuna mlima. Ili ukutane na baraka, lazima upandishe mlima, lazima upandishe. Anasema ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Maana yake afike kileleni mahali kuliko na baraka za Bwana. Ni nani? Leo hii tuko hapa chini tunajikongoja, tunatembea, tumechoka. Nataka nikwambie, kesho tukifika pale juu, wale waliopo chini tutaanza kuwavuta ili kuwapandisha juu. Wale ambao hawawezi tutaanza kuwainua. Siku ambayo Bwana ataithibitisha agano ambalo ameliweka kati yako wewe na yeye, ndio siku hiyo ambayo watu watatambua kile ambacho ulikuwa unakifanya. Leo hii wanaweza wasione thamani wewe mwenyewe, wanaweza wasione kabisa, wanaweza wakaona wasione thamani ya biashara ambayo ulifanya leo, lakini kesho wewe ni wa tofauti sana, wewe ni wa kipekee mno. Usijikatie tamaa, hata kama leo unasema mbona miaka imeenda, haijalishi. Mungu haangaliagi umri wa mtu, anachokiangalia ni kulithibitisha agano. Haangalii majira unayoyapitia leo, anachokiangalia ni agano. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tumshangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Shangilia zaidi ya Nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Nani atakayesimama katika patakatifu pake, mahali pa utukufu? Ni nani atakayesimama? Ni nani? Maana yake hapa alikuwa anauliza, ni nani atakayenishuhudia yale matendo yangu makuu niliyomtendea? Ni nani? Mahali utakapokuwa umefika sehemu ya utukufu wa Mungu ambapo Mungu alikuwa amekukusudia, ni nani atakayefika hapo? Ni nani kati yako mimi na ni nani? Natamani tuwe wote ambao tuko hapa tutakaosema ni sisi, Bwana alitusaidia. Watu watakapokuuliza umewezaje, utasema tu Bwana amenisaidia. Watakapokuja kukuuliza mdogo wangu umefaulu vipi, mwambie Bwana amenisaidia, sio kwa akili zangu, ni kwa uwezo wa Bwana. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi 4:13 amezungumza hicho kitu, unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Mstari wa 4 anasema mtu aliye na mikono safi. Wewe pia una mikono safi. Hebu ukiangalia mikono yako unaona ni mikono safi. Sio mikono safi kwa maana ya kunawa usafishe kwa sabuni. Usifikirie hivyo. Yesu asifiwe. Mwingine anasema mikono safi na Mara ili iwe ni safi, anayetafuta mikono ya kutenda mema, mikono inayotenda mambo ya utakatifu yanayojenga ufalme wa Mungu, ndiyo anayoitafuta.
Amina.
Mwenye mikono safi, maana yake atakayepanda kwenye ule mlima wa mafanikio ambapo Mungu ameweka baraka, ni yule ambaye anatenda mema kwa wengine hata kama hana kitu, anayewafanyia watu mema hata kama walimdharau, wakamtukana, wakamkatisha tamaa, lakini bado anawaombea, bado anawasaidia pale anapoweza. Leo hii mtu akikusema vibaya, hata akija kuomba chumvi kwako, unamwambia chumvi iliisha jana usiku, hilo natarajia nikafanyia nikanunua, lakini ipo. Yesu asifiwe.
Amen.
Unajibibia baraka. Mwenye mikono safi, mikono ya kutoa, mikono ya kusaidia, mikono ya kufanya kazi kwa bidii. Leo hii Yesu ukasema sasa nafanikiwa vipi? Utafanikiwa tu kwa sababu unafanya kazi. Mungu alisema atabariki kazi ya mikono yako. Hatufundishi kutoa, hautoi bila kufanya kazi. Yesu asifiwe. Mimi siwezi kufanya huduma bila kufanya kazi, kutafuta hela. Siwezi kufanya huduma nikaikamilisha, bajeti zote zikakaa clear bila kutengeneza connection na watu sahihi. Kuna watu unahitaji kwenye maisha yako, kuna watu unawahitaji ili wakushike mkono, lakini sio kila mtu. Unaweza tukawa tunasali hapa, lakini hao wakawa sio watu sahihi kwako. Unajua kabisa huyu mtu ninaimba naye, nasifu naye, ninasoma naye, kwa ndugu zangu, tunasoma wote hapa, tunaweza tukawa ni marafiki sana, lakini sio kila mtu anahitaji kwako. Unaweza kukuta huyu anamhitaji huyu, hawahitaji wote. Yesu asifiwe. Hiyo ndio kanuni ya kiroho, hatuwahitaji watu wote.
Amen.
Maisha yangu mimi peke yangu, yaani kinikuta niko kwenye nina socialize na watu ni mara chache sana. Labda utakunikuta nipo kwenye kikao na viongozi tunaratibu masuala ya ibada, lakini kusema utanikuta kwa rafiki yangu tunapiga stori, nadra sana. Kwani unaijua sisi sio kila mtu anamtamkia mema. Wale wanaomtamkia mazuri, hata nikikutana na yeye nikazungumza naye maneno mawili matatu ndani ya dakika chache, najua huyu naweza nikatembea naye, huyu siwezi kutembea naye. Kwa nini? Maneno yanatambulisha upatanisho kati ya hao watu wawili. Namna unavyozungumza mama yangu na namna nitakavyozungumza mimi, tutapatana au tutakosana. Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi ninapoingia popote, kuingia kwenye urafiki wa aina yoyote na mtu, cha kwanza waga namtolea sadaka huyo mtu. Kama ni sio mtu sahihi, ataondoka tu, ataondoka atake asitake. Yaani haijalishi ataonyesha upendo wa kinafiki kwa namna gani, lakini nakutolea sadaka ndugu yangu. Kama kuna vitu ambavyo umevibeba ambavyo vitaniangusha, utaondoka kwa lazima. Sasa na wewe jifunze kufanya hivyo. Kuna watu wanakuchekea, wanakushika mkono, wanakusalimia, lakini wakienda kule wanakufanyia vitu vya ajabu. Wanasema pale nilipomshika mkono, ninaomba mali zake zote ziteketee, na unakuta unafilisika kweli, nakuta fedha zinapotea kweli. Sikiliza, huyo rafiki yako huyu, mtolee sadaka, utaona kama atastahimili hapo. Yesu asifiwe. Tolee sadaka uone kama hata kama ni ndugu yangu, waga sijali. Waga naombea wote, yaani hata unifanyie vipi, na nakuombea mema ili Mungu akupige vizuri. Mungu alisema hivi, waombeeni wanaowaudhi, kwa maana kwa kuwafanyia hivi mnawapalia makaa vinywani mwao. Na kupalia makaa, ndugu yangu, kitaeleweka tu, kitaeleweka tu. Yesu asifiwe. Ninakupa hiyo kodi katika jina la Yesu. Hao ambao sio sahihi kwenye maisha yako wakaondoke, wakapotee kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, sadaka ni kielelezo cha upendo. Sadaka ni kielelezo cha upendo. Unapotoa sadaka, unaeleza Mungu kuwa nakupenda. Au unapompa mtu, ngoja nitoe mfano, pamoja na kwamba sijaoa, nitatoa mfano kwa wanandoa. Yesu asifiwe. Ili uone kuwa mume wako anakupenda, si lazima akupe hela ya matumizi, si ndio? No love without giving. Maana yake hakuna upendo bila kutoa. Yesu asifiwe. Hakuna upendo. Yesu ili Mungu ili athibitishe upendo wake alimtoa mwanawe wa pekee. Na wewe ili uonyeshe wewe unampenda Mungu, toa sadaka. Yaani Mungu atahesabu huo upendo ulionao kuwa ni upendo wa hali ya juu, mpaka umeamua kutoa vitu ulivyotafuta kwa nguvu zako, unampenda. Hebu fikiria, Yesu alikuwa na nafasi gani kwenye ule ufalme wa Mungu mpaka akakubali kutolewa sadaka? Sikiliza, Biblia ukisoma Biblia inasema kikao kilikaliwa mbinguni, kikakaliwa, wakajadili tumtume nani? Watu wote walinyamaza. Yesu kwa sababu ya upendo akasema nitoe mimi kuwa sadaka kwa ajili ya hawa watu. Ndio maana mpaka leo tunaishi kwenye neema, tunaishi kwa imani, tukijua ya kwamba duniani tunapita, kuna mahali tunakwenda, mahali pa baraka zetu. Kwenye haya mateso tulionayo tunapita, kuna mahali kuna baraka, kuna mafanikio, kuna ushindi usio wa kawaida, tunaenda huko. Mtu wa Mungu, usidharau safari yako ndogo ulionayo. Kuna safari ndefu ya mafanikio Mungu amekuandalia. Leo hii unaweza ukaondoka duniani ukafika kule mbinguni, kaanza kuishi maisha matakatifu, maisha ambayo unashangaa watu wale malaika na wale wazee 24 na wale watakatifu wanne wanaanza kushangilia wokovu ambao umekufanya wewe ufike pale walipo wao. Yesu asifiwe. Tunao utajiri zaidi ya tulionao duniani. Tunao mambo mengi makubwa kwenye ufalme wa Mungu zaidi ya haya tulionayo leo. Ishi maisha matakatifu, usitafute manabii wa kutabiria mambo ya ovyo. Yesu asifiwe. Leo hii kuna akina Mwamposa, sijui kama mnawafahamu, mnawasikia Mwamposa, mnamjua? Mnamjua?
Sana.
Mnawajua manabii wa mataifa waliopo sasa hivi wanaotumia maji sijui vitambaa, wanaokwambia sasa hivi kuna mpaka pilau ya upako, pilau ya upako ambao wewe mama unaweza ukapika pilau tukala tukashiba. Kuna pilau ya upako, yaani kila tu ile pilau kuna muujiza unapokea, vitu vya ajabu. Ni nani aliyewaroga? Yeye ni wajinga. Ni nani aliyewaroga? Sitaki uwe mjinga na wewe katika jina la Yesu. Hautakuwa mjinga katika wajinga katika jina la Yesu. Mimi nilisema mimi nitahubiri injili ambayo ni unique ya kipekee tofauti na wengine hawa. Yesu asifiwe. Nakuambia haya upone katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hakuna upendo pasipo kutoa. Jua hilo na utambue hilo. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Nasoma kwa wakati wako. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wake. Tamalizia kitabu cha Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8. Mithali sura ya 8 mstari wa 17 na 18. Anasema hivi, nawapenda wale wanipendao. Anawapenda wale wampendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Wanaotoa sadaka kwa moyo wataniona. Wanaotolea sadaka kwa kupenda wataniona. Anakupenda wewe kwa sababu unampenda. Kwa mtu akikwambia sikupendi, una sura mbaya, mwambieni watoto wenu mama zangu. Yesu asifiwe. Kuna wakati anaweza akaenda kwa binti akamwambia binti nakupenda, nahitaji nikuoe. Yule binti anamwambia sikupendi kwa sababu wewe ni mbaya. Anarudi nyumbani amekasirika, hata ukimsemesha ni kama hakusikii, yuko kama hayupo, anafanya vitu havieleweki kwa sababu ameambiwa hapendi. Sikiliza, Yesu akikupenda, wengine hao hata wakikupenda hakuna maana. Yesu asifiwe. Hao wengine mume wako anaweza akakupenda, anakupa kila kitu, lakini kama Yesu akupenda hakuna maana. Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa pendo la Mungu lazima awe na upendo kwa Mungu wake. Mwana aliyechaguliwa kuwa mwana wa pendo katika ufalme wa Mungu, huyo ana upendo kwa Mungu. Hakikisha maisha yako ya upendo kwa Mungu hayakikisha wala hayapungui. Utaona matokeo yasiyo ya kawaida kwenye uzao na kwenye maisha yako. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mshangilia Bwana Yesu, makofi ya Yesu. Jambo la tatu, jambo la tatu, sadaka ni lugha ya shukrani. Sadaka ni lugha ya shukrani.
Sadaka ni lugha ya shukrani kwa Mungu. Sadaka ni lugha ya shukrani kwa Mungu. Kusema asante kwa uzima, kusema asante kwa ulinzi, kusema asante kwa afya, kusema asante kwa baraka. Lugha ya kwako inayoeleweka mbinguni ni lugha ya sadaka kwa haraka. Hatumaanishi kwamba lugha ya kuomba hatueleweki, lakini lugha inayoeleweka kwa haraka mbinguni ni lugha ya sadaka. Yesu asifiwe. Kwa nini wale wa mataifa wanafanikiwa haraka?
Amen.
Kwa nini mtu akitoka tu kwa mganga leo leo, ametoka asubuhi saa 6, jioni ni tajiri? Kwa sababu sadaka ina lugha isiyo ya kawaida, tofauti na kuomba. Leo naweza nikapiga magoti nikaomba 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 kuanzia asubuhi mpaka jioni, kama sina shukrani, sadaka ya kumshukuru Mungu, hakuna maana. Kweli nitafanikiwa, lakini sio kwa kiwango kile. Kuna viwango, ili Mungu akujibu sawa na ulivyoomba, lazima utoe sadaka. Lakini kuna viwango vingine, kama unahitaji kiwango cha kawaida, si unaomba tu unanyamaza, utafanikiwa. Lakini kuna kiwango, ili ukifikie, lazima uombe na utoe sadaka. Viwango vyangu vya kihuduma ninavyovihitaji, ili nivifikie, lazima niombe na nijitoe sadaka, na nitoe sadaka ya fedha. Natoa mwili wangu, natoa akili yangu kuandaa somo, natoa kila kitu changu, fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ninachokitafuta ni kile kiwango, natafuta kuwahudumia watu wa mataifa yote katika ulimwengu, lazima nitoe sadaka. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yamkini siku nyingine naweza mkanitafuta na msinipate. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Lakini najua kwamba nikiwa nipo Moravia, bado nipo Moravia, haijalishi itakuwa kwenye kiwango gani, Moravia ni nyumbani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wengine wanaweza wakanitafuta wakanikosa, lakini Moravia kwa lazima kuja ratiba yangu yoyote. Yesu asifiwe. Kwa sababu nimezaliwa ndani, huduma yangu imezaliwa nikiwa USCF na nilikuwa Moravia. Huduma yangu imelelewa na Moravia na inakuzwa Moravia. Kwa sitaisahau. Mama zangu nao waona hapa. Namtukuza Mungu kwa sababu nampenda huyu Mungu. Na ninawaombea huo upendo mnaoonyesha kwa Mungu, Mungu akawapende zaidi. Awape mahitaji yenu mnayoyahitaji katika jina la Yesu. Huo moyo mlionao leo msiuache, msiache kumpenda huyu Yesu. Mama yangu alipoachwa na baba yangu, akaacha, akakata tamaa ya kumtumikia Mungu, akakata tamaa, akarudi nyuma. Mimi nilisimama, mimi nimepitia misukosuko mingi. Mimi nilikuwa mwombaji hata kabla sijaokoka, nilikuwa naomba hata kabla sijaokoka. Ile kwenda kanisani ilikuwa ni mtihani. Yaani ukiniambia nenda kanisani nakushangaa sana. Niende kanisani mimi? Hebu niache bana. Jumapili asubuhi saa 1 nipo uwanjani kucheza mpira. Mimi ni mchezaji wa mpira vizuri sana. Nilikuwaga na mateke, sio yale leo. Yesu asifiwe. Mungu amenibadilisha. Nilikuwaga na matege ambayo nilikuwa nikiangalia hivi, hata watu wakiniangalia hivi wanasema wewe jamaa una matege. Leo hii hata ukitembea hivi huwezi kugundua kwa haraka kama nina matege. Yesu asifiwe. Yesu anapoamua kukutumia anakubadilisha kuanzia kutembea. Petro alipoambiwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu, akasema hapana. Wakasema hata ongea yake ni Yesu vile vile. Akasema hapana, mmekosea. Akatembea, wakasema hata tembea yake ni Yesu mwenyewe. Nataka nikwambie leo hii, hata utakapokataa kuwa mimi sio mwana wa Mungu, watasikiliza tu maneno yako, watasema huyu ni mwana wa Mungu. Watu watakapokunyoshea vidole wakasema yule hajaokoka, wakikuangalia unatembea vile hivi, wanasema hapana, yule ni mwana wa Mungu. Wakiangalia namna ulivyovaa, hata wengine wakikuchafua hapa, watasema hapana, wanamsingizia. Kwa nini? Bwana amekutengeneza. Sikiliza, katika kitabu cha Zaburi ya 50, Zaburi ya 50 mstari wa 5, Zaburi ya 50 kama sikosei, Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano pamoja nami kwa dhabihu. Nikusanyieni wacha Mungu wangu. Nikusomea Zaburi ya 50 mstari wa 5. Zaburi ya 50 mstari wa 5 anasema, Nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Maana yake ni popote utakapopita, ikiwa umemtolea Mungu dhabihu, umefanya agano na Mungu kwa sadaka, watu hata wakuchafue vipi, bado Mungu anakutafuta, anakuweka mahali ambapo pana nafasi, mahali ambapo pana heshima. Wengine watakusema kwa watu, watasema yule mama ni mnyimi, lakini wale wanaoambiwa kwamba wewe ni mnyimi wanakumbuka, mbona mimi aliwahi kunisaidia? Ni mnyimi kivipi? Aliwahi kuniombea nini? Mungu amekuweka mahali pamoja kwa sababu ya sadaka unazozitoa. Yesu asifiwe. Usiogope watu wanaokusema mtaani, usiogope kabisa, wewe waombee, Mungu atashughulika nao. Simama tu kabla hujasimama, naomba malizie kuandika pointi ya mwisho, alafu tutaingia kwenye maombi. Pointi ya mwisho, andika tu, sadaka ni ishara ya ukomavu. Sadaka ni ishara ya ukomavu, ni ishara ya ukomavu wa katika wokovu na imani. Ni ishara ya ukomavu katika wokovu na imani, au kwa kifupi tuandika ni ishara ya ukomavu wa kiroho. Ukomavu wa kiroho ni ishara ya ukomavu wa kiroho. Zaburi ya 50:23. Zaburi ya 50:23. Zaburi ya 50:23 nasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Maana yake huyu mtu amekomaa tayari, anatoa dhabihu za kushukuru, sadaka za shukrani. Huyu tayari mtu maana yake amekomaa kiroho, na anatambua kwamba kama si Bwana aliyekuwa pamoja naye, hata adui wangemumeza hai. Huyu mtu amekomaa katika wokovu, katika imani amekomaa. Ndio maana anamtolea Mungu sadaka za shukrani. Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaonyesha wokovu wa Mungu. Maana yake nini? Unapomtolea dhabihu za kushukuru, atakuonyesha wokovu wa Mungu zaidi kwenye biashara, atakuonyesha wokovu wa Mungu kwenye mambo yako yote. Leo hii mama haujasoma, watoto wako watasoma katika jina la Yesu. Leo hii hauna biashara, watoto wako watamiliki katika jina la Yesu.
Amen.
Leo hii unateswa na magonjwa, siku ya leo hayo magonjwa hayatakuwa na nafasi ya kukuondoa duniani katika jina la Yesu. Leo hii mdogo wangu pale shule, wale marafiki zenu walimu wametoka kwao, wamekuja na tunguli zao, hawatawaweza katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu anajua alichokiweka ndani yenu ni kikubwa zaidi ya kile ambacho wanakiona katika macho ya kawaida. Katika ulimwengu wa roho kuna nafasi kubwa sana ya kupiga hatua tofauti na wanavyokuona leo. Sikiliza, Daudi ilifika mahali akamkosea Mungu, akamtenda Mungu dhambi. Alipofanya uzinzi na yule mwanamke, mke wa mjakazi wake au mke wa mwanajeshi katika taifa lake, alipofanya uzinzi, ghadhabu ya Mungu ilishuka juu yake. Akaja akakumbuka, akamwambia nimekukosea Mungu, akaomba toba. Zaburi ya 51 tunamuona Daudi anaomba toba, anaomba rehema, anasema Mungu unirehemu, unitakase. Mungu alipomrehemu akamsamehe ule uovu, akamketisha panapo nafasi. Zaburi ya 118 na ule mstari wa 17, Zaburi ya 118 na ule mstari wa 17 anasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, akaniketisha panapo nafasi. Na kuombea katika jina la Yesu, Bwana akakuketisha panapo nafasi. Kuanzia leo, wale wanaokushusha chini hawatakuwa na nafasi tena ya kukushusha kama zamani. Simama tu hapo. Shama, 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 Adonai, Shama, Shama, Imba Shama, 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 Nenda tu mbele za Mungu, mwambie Mungu asante. Asante kwa ajili ya neno ambalo umetupa siku ya leo. Mwambie Mungu tu asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo nimejifunza vitu vingi vilivyo vipya kwenye maisha yangu. Mwambie tu Mungu asante mahali hapo ulipo. Saya taya mahandi keteria Abrasia makura baseria Riko satara bakusateria Kora basakateria mahande Abradosa kataya Koribasia kateria Abrandesateri kataya Rikusanga kateri baseria Abrandosanga kateria Kora basaya mahande Abrandosanga kateria Ikandara kateri Saya korabasia Amande keteri katara basoya Koria mahande keteria Eba basana kataya Ebasia makuri baseria Rabakataya ramahande Abradosi kataya Rababasaya Riana rabaseria Akandosanga kateria Korabasakataya Saya mahande keteria Rababababa Manda kateri baseria Riana rabasora basaya Rabakateri mahande Abradosi kateria Korabasakataya. Nguvu zako e Bwana, Roho Mtakatifu ninakuita mahali hapa e Bwana, Roho Mtakatifu ninakuita kwa ajili ya watoto wako. Saya mahande keteria Rababababa Mandarabadosa Saya karabakoria Sia karabadosa Rababababa Rianda kateria Riazakaya Mandelebadosi kataya Saya mahande Abradosi kataya Korabasia mahande Rababababa Rabasakateria Riandarabatosa Arabadosateria Andelebadosikataya Raya mahande Riatarabadosa.
Ukaniangalie Bwana, ukaniangalie Bwana, ukanitafakarisha tena yaliyo mema, ukanitafakarisha tena ee Yesu. Naomba ukaonekane juu yangu, naomba ukanipiganie juu ya mema, naomba ukanitazame Mfalme, Mungu ukanitazame sawa sawa na kusudi lako. Yesu Mfalme, Yesu Bwana, hapo tunasimamia pamoja nawe, simama pamoja na Bwana. Hakuna wa tamaa, hakuna wa kukatisha tamaa, lakini Yesu nakutumainia wewe, lakini Yesu nakutumainia wewe, nakutumainia wewe Mfalme, nakutumainia wewe Baba wa rehema, nakutumainia wewe Mungu wangu uliye hai, nakutumainia wewe Mungu kwa sababu nakutumainia wewe Bwana kwa sababu unanipenda, nakutumainia wewe Mungu kwa sababu unaendelea kunilinda, nakutumainia wewe kwa sababu unaendelea kunilinda, endelea kunilinda Bwana, usikate tamaa Bwana, kila ninalokuomba mbele yako Baba, endelea kutazama wewe, kila ninalokuomba mbele yako Mfalme, nakukatazwa tamaa, ninakutazama wewe Mungu wangu uliye hai, ninakuangalia wewe Mungu wangu uliye mwaminifu, ninakutazama wewe Baba, pamoja na yangu, nasimama pamoja na wewe wangu Bwana, nasimama pamoja na
Ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana. Sema rehema za Bwana ndani ya maisha yangu, rehema za Bwana kwenye uzao wako, rehema za Bwana kwenye biashara yako, ita rehema za Bwana kwenye kila eneo la maisha ya kwako. Ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana kwa watoto wako, ita rehema za Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, misingi yote Bwana ya giza, misingi ya kipepo, Baba nakataa.
Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya mwana kondoo, yakataya Asante Bwana, asante Bwana. Saya Asante juu yao Bwana, natamka neema ya Baba kila vifungo Bwana ikazie maisha yao Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo misingi ya giza, hiyo misingi ya kipepo, hiyo misingi ya giza, vunja hiyo misingi, misingi ya giza, misingi ya kipepo ya Baba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ya Baba Kantene Batosa, Kuria Mateni Baseya, katika jina la Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya mwana-kondoo, damu ya Yesu, ya Baba Endelea kukimbia Bwana, endelea kukimbia Bwana, ufanye ushindi, endelea kukimbia Bwana, wafanye uhusiano wako na Mungu. Mwambie Bwana Baba, yawe uhusiano wako na Mungu. Mwambie Bwana, tenganisha uhusiano wangu na wewe. Ya Baba Kataya, ya Sema katika jina la Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo, ya Baba Andakataya.
Damu ya Yesu inasafisha sasa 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 damu Yesu inasafisha sasa damu ya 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 Yesu inasafisha sasa.
Tawala maisha yangu, tawala ndoa yangu, tawala watoto wangu, tawala biashara zangu, tawala shughuli zangu, tawala kila kilicho changu Bwana, tawala kila ninachokuomba Mfalme. Wewe mwenyewe Bwana utaonekana, wewe mwenyewe Bwana utatamalaki, wewe mwenyewe Bwana wewe mwenyewe Baba wewe mwenyewe Baba utaonekana. Naendelea kukutumaini naendelea kukutumaini. Watu wengi wanatamani kufahamu mshahara, wanatamani kufahamu mshahara. Adui ni wengi Mfalme, adui ni wengi Mfalme, wanatamani wanakuja wanatamani
Rikatarabakusate. Shantarabakusate.
Tuirudie watu
Sikiliza, sikiliza. Wewe uliyekaa kama hauna shida ya kiafya, simama.
Na kama una shida ya kiafya usogee na kiti chako huku mbele. Haleluya. Kama hauna shida ya kiafya simama. Kama una shida ya kiafya usogee na kiti chako huku mbele. Haleluya.
Amen.
Utashughulika na wewe, utaondoka hapa ukiwa usalama na umepona. Haleluya. Ninapewa maelekezo haya kwa ajili yako. Umekuwa ukiota ndoto mbaya, aidha upo kwenye mahusiano au mtoto wako anaotaka ndoto za namna hiyo, anaota ndoto anafunga ndoa au anakutana na mwanaume asiyemjua au anayemjua au wewe. Yesu asifiwe.
Amen.
Maelekezo ninayopewa, kama uko hapa, sogea tu hapa mbele. Na utaka ndoto ya namna hiyo, sogea tu hapa mbele. Ni mtoto wako, ni wewe, unakutanaga na vitu vya hivyo, ndoto za namna hiyo. Kuna uhusiano umetengenezwa kwenye ulimwengu wa roho kuhusu wewe au ni mtoto wako. Sogea tu hapa mbele kwa ajili yako. Huo ni mlango wa kipepo ambao sio mpango wa Mungu. Naota ndoto ambazo hazifai, hazina utukufu wa Mungu ndani yake. Unaotaga ndoto unakimbizwa, unaotaga ndoto unakula vyakula ambavyo hujui vimetoka wapi. Sogea tu hapa mbele. Yaani unaotaga ndoto ambazo hazieleweki kabisa, hazieleweki. Mara unakula chakula au unaotaga watu waliokufa. Wao unaota watu waliokufa. Sogea mbele. Watu waliokufa, hatuna ushirika na watu waliokufa. Ndio maana Mungu alisema waacheni wafu wazike wafu wao. Kwa nini hakusema waacheni walio hai wazike waliokufa? Kwa nini akasema waacheni wafu wazike wafu wao? Yesu asifiwe.
Amen.
Unaotaka ndoto za namna hiyo au ni ndugu yako unataka za namna hiyo, sogea tu hapa mbele. Naomba sogea mbele ili tujue wangapi tumesogea huku mbele. Jambo lingine kwenye maisha ya kwako au kwenye biashara za kwako, kuna wakati unaota umefanikiwa,